MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Yes guys, bado tunaendeleza mastori na mkali Meja Kunta right here. I know we na Mbosso ni wana wa karibu sana pamoja na Marioo. Kwenye personal level mnakutana, mnaongea vitu deep kabisa vya maisha hata nje mziki. Lakini rekodi yangu inaniambia sijawahi kuona mkono wa pamoja kati yako wewe na either one of them, Mbosso au Marioo. Hamna plani hizo au ni aje?
Ya, nafikiri ni swala la muda cause si ni washikaji ambao tunakutana muda mwingi, tunapanga vitu vingi, na katika kitu ambacho kinatuumiza sote kwamba tunajua watu wengi wa nje wanajua kama si ni washikaji.
Yeah. Yeah.
So wanaamini kwamba tukitoa ngoma kutokana na kazi zetu wanaonekana Marioo ana hit, Mbosso ana hit, Meja ana hit. Kwa tukifanya kazi kwa pamoja inabidi tutengeneze ngoma ambayo unajua ni sijui ni semaje ni yes.
Mega hit yani, li hit yani, li basti.
Yani ni hit ambayo imepitiliza, ni bust.
Hey.
So inatuumiza sana. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi sana kukaa kwa pamoja kutafuta nini tufanye. Lakini mimi nafikiri na Mbosso tulishamalizana before, tulifanya ngoma ambayo iko inabidi itoke, lakini kutokana na kazi nafikiri na mikataba yake na mimi jinsi ya kuweka ili tutoe bado.
Yeah.
Na pia Marioo tumeshafanya ngoma, so soon watu mtaona nini tunafanya kuhusu mimi na Marioo. Nafikiri tumeshaua na ni hit song cause tumejipata.
Oh yeah. Kwa ni swala la muda tu.
Yeah, swala la muda.
I like that.
Yeah.
Unajua katika aina ya muziki ambao unaofanya Singeli ni muziki ambao umeenda mbali sana, muziki ambao unapendwa na tumeona mataifa ya nje, hata tukiona watu kama kina Swizz Beatz wana vibe na muziki wa Singeli.
Yeah. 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 Yeah.
Actually ngoma yako ile ambayo ulifanya na Wanga na Lava Lava, Swizz Beatz alienda kwenye IG akashare akapost.
Wanga. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaonekana ni sound au muziki ambao unaweza ukatuwakilisha kimataifa.
Yeah. Yeah.
Watu wengi wanaongea hivyo na wengine wakiamini pengine Singeli inaweza ikawa kama the next Afrobeat, kama vile wa Nigeria wanaenda na muziki wao wa Afrobeat na kuteka soko.
Yeah. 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 Yeah.
Unahisi ni hivyo, like Singeli inaweza ikatupeleka kimataifa mbali zaidi?
Yeah.
Na kama ni hivyo, nini sasa Singeli ina miss isiweze kufika hizo level?
Mm. Oh, mi nianze labda mwanzo. Unajua mwanzo wakati tunaanza kuimba sisi muziki wa Singeli, tulikuwa tunapenda kutokana na mitaa.
Yeah.
Kwa watu wa Uswazi muda wa kupata kusikiliza Bongo Flava au muziki mingine taarab na nini ni tunachelewa sana.
Yeah.
Muziki ambao upo karibu na sisi sana ni Singeli. Kwa hiyo wasanii ambao wanaimba Singeli tuko nao, tunaishi nao, tunaamka nao na nini. Kwa wakati tunaanza kuimba Singeli, tunaimba, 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 tunaimba. Kadri siku ya siku zinavyoenda, watu wa kuongelea muziki wa Singeli wanaongezeka. Kila siku utasikia huyu anasema leo inabidi iwe ipate mdundo, inabidi si watu wasanii wa Singeli si hivi. Yaani maneno anafanyaje? Yanazidi.
Inazidi kuipa thamani ule muziki.
Yes, yanazidi kuipa thamani. So wakati tuli plan kuanza muziki wa Singeli tulikuta watu wanafanya na sisi tukauendeleza.
Yeah.
Wakati tumeendeleza hatukuwahi kuwaza kama itakuwa siku moja watu wataweza kuwish kwamba huu muziki uwe muziki fulani. Unajua? Lakini imetokea saa hizi kila mmoja anatamani muziki wa Singeli uwe ndo muziki wenye identity ya Tanzania, kwamba huu ndo mdundo wetu.
Yeah.
Tumeona serikali juzi wametengeneza mdundo wa taifa, lakini ni Singeli.
Inaotutambulisha. Yeah. Yeah. Ni Singeli ile.
Kwa hiyo hii inatufanya sisi wasanii wa Singeli tuone kwamba kumbe tulivyopambana juzi na jana kufanya hit song tofauti tofauti ili kubadilisha mindset ya watu. Miongoni mwao mimi nakumbuka zamani miaka 5 nyuma au 4, naanza kupushi kujibrandi, unajua ile.
Yeah.
Unajua wasanii wa Singeli walikuwa tunaonekana local.
Ilikuwa inaonekana pia uhuni.
Very local. Yes, wa masera wa uni, unajua.
Yeah.
Nikaanza kuchukua bodyguard, natembea na bodyguard wawili, natembea na bodyguard mmoja. Nikitembea napata comment za watu pia, hata wale watu ambao nakutana nao wananisema, unatembea na bodyguard msanii wa Singeli una nini? Unajua zile. Msanii wa Singeli, unajua watu wanacheka kwenye comment na nini. Lakini siku baada ya siku tunaongeza value, tunaongeza, tunaongeza. Mwisho wa siku sasa Singeli, tukizungumzia Singeli, imekuwa ime take over. Hamna Mtanzania yeyote asiyefahamu Singeli.
Yeah.
Na kama unafahamu Singeli, unawajua wasanii wa Singeli ambao ni icon wote unawajua. So mziki wa Singeli umezidi kupamba, unapanda siku baada ya siku. Nafikiri unaweza kuwa mziki ambao unatutambulisha Tanzania kimataifa.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna mitazamo pia ilikuwepo kwamba msanii wa Singeli au mtu ambaye anajihusisha na masuala ya muziki wa Singeli, kuna namna inabidi atumie ndumba ndo aweze kufanya vizuri, kwenda kwa mganga and stuff like that. Ina ukweli kiasi gani?
Mimi sijui. Kwa sababu mimi binafsi mziki wangu sijawahi kuegemea upande mmoja kwamba naamini hivi nifanye hivi ndo nitoke.
Yeah.
Mimi kila siku ya siku huwa na idea mpya kutoa nyimbo zangu. Ndio maana unaona kila siku siwezi kuishiwa stunt za kufanya ili kutengeneza attention kwa mashabiki ili niweze kutoa kazi.
Yeah.
So najaribu kufanya kile kitu ambacho Bongo Flava wanafanya. Sijawahi kuamini kwamba lazima nifanye ndumba au nifanye dua kwamba ndo niweze kutoboa. Mimi naamini kazi nzuri huwa inasikika sehemu yoyote. Kwa hiyo najaribu kuongeza ubunifu wa kujua nifanyaje ili niweze kutake wa mashabiki kwamba wawe attention na mimi wakati na release kazi yangu.
Oh yes.
Ikiwa nzuri wataipenda, kama mbaya ndo naona najibidi nijipange tena nitoe kazi nyingine.
Oh yeah.
Yeah.
Though kwa mganga ulishawahi kwenda?
Sana.
Eh.
Yeah, sana.
Kilikupeleka mapenzi au muziki?
Mziki pia. Nafikiri kwa mara ya kwanza mziki ndio umenipeleka kwa mganga, yes.
Ila mapenzi sana. Kwa mganga. Ehe.
Sikuwahi kwenda kwa mapenzi. Lakini mziki ndio umenipeleka kwa mganga. Kwa hiyo unajua kuna ile wazazi, company, watu ambao unakutana nao kila siku kwamba wanaamini. Unajua si wabongo tumekuwa na taswira kwamba Lil Ommy, unajua saa hizi kuna vitu vinaku-stress sana.
Kila mtu na imani yake.
Utakuwa unalogwa. Unajua zile.
Yaani ndo imani inakupelekea pale.
Yes, anakutengeneza vile kwamba kwa unakuwa unahisi okay, yes ni maisha.
Yeah. Kumbe kuna wakati mwingine ni maisha tu.
Kwa unahisi okay, kumbe inawezekana mimi nikawa nalogwa. Okay, twende hivi sehemu fulani, mimi na mtu naweza nikakupeleka sehemu fulani kwa watu unajua. Kwa unaenda, unajikuta unaenda, lakini nishaenda, but sikuwahi kupata ile feeling kwamba kitu ninachokifanya kiko real.
Yeah. Oh yeah.
Naonaga kama tu ni drama na nini na nini, lakini nishaenda kwa mganga sio mara moja, sio mara mbili.
Oh yeah.
Yeah.
Ulitoa ngoma Lukaya, right? Lakini ile nimeisikiliza ni ngoma ambayo it's kinda different, ni mziki tofauti na mziki ambao wa Singeli ambao unaufanya.
Yeah. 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 Yeah.
Ulikuwa unataka kufanya kitu tofauti, ulikuwa unataka kuonesha kwamba Meja pia anaweza akafanya aina tofauti ya mziki wa kuimba na labda ngoma ikatoka na watu wakavibe nayo vile vile, au lengo lilikuwa ni nini?
Anaweza kuimba. Yeah. Yeah. Yeah.
Na huyu Lukaya ni nani ambaye umemuimba kwa hisia sana, ulimpenda, lakini at the end of the day hukuja, yani like hamkuishia pazuri.
Yeah. Mi huwaga napendaga sana kuimba kitu ambacho kinazunguka kwenye maisha.
Yeah.
Sometimes huwaga naimbaga nyimbo zinawagusa washikaji zangu wa karibu.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza nakaa studio na chill na washikaji, naambia wewe vipi mwanangu? Demu wako vipi? Demu wangu hivi, unajua ile. Demu wangu mimi, demu wangu sitaki hata, unajua ile kila mtu anaongea.
Yeah.
So mimi huwaga napendaga kuchukua situation za washikaji ili kutengenezea content.
Okay.
Kwa nakaga na wanauliza washikaji wananiambia okay, kumbe wewe umeachwa, okay, wewe umependa, wewe unatengeneza ngoma. Kwa hiyo Lukaya ilikuwa ni nyimbo ambayo nilikuwa nimejaribu kufanya.
Oh yeah.
Nakumbuka siku niko home, nafikiri Romy Jons ndio alikuwa mtu wa kwanza kufanya mimi nitengeneze Lukaya.
Okay.
Alinipigia Romy Jons akaniambia njoo kwa Estukizi. Nikaenda kwa Estukizi. Kipindi kuna studio yake ambayo ilifamiwaga ile ya hapa Sinza nini.
Mitaa ya Sinza fulani pale.
Kipindi nakaa Sinza kile nikaenda pale. Nimeenda nikakutana na Romy, nikakutana na Estukizi. Estukizi akaniambia natamani nifanye kitu ambacho kitakuwa tofauti na muziki wa Singeli.
Singeli.
Yes.
Yeah.
Watu wamezoea unaimba Singeli. But mimi naamini wewe unaweza kuimba zaidi ya kutokana tofauti na Singeli unaweza kuimba. Kwa sababu una join kwenye muziki ya watu wengi, watu wengi wanavyorekodi mimi studio huwa niko Kwa akaniambia unaweza kufanya.
Aina tofauti tofauti ya muziki, yeah.
Nikamwambia okay poa. Hem tujaribu. Akanipigia ile dufu ambayo ilikuwa ina maudhui ya madrasa, mambo ya Kiislamu nini. Ilikuwa dufu kabisa inapigwa ti, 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 na kuna mtu wa madrasa alikuwa yuko pale anapiga piga hivi.
Okay.
Alipiga. Estukizi akapiga kinanda kile na nini, akaniambia jaribu kuimba. Nikaimba. Nilivyoimba ilibidi tufanye collaboration. Nilikuwa nakumbuka mara kwanza ilikuwa pendekezo ilikuwa ni Zuchu.
Okay.
Nakumbuka ikaja Isha Mashauzi.
Oh yeah.
Kwa tulibadilisha watu kadhaa wakati tunatamani kutengeneza kitu kizuri ambacho ni cha tofauti.
Okay.
Kwa wakati tuna discuss pale, mwisho wa siku na mimi nikaa na matatizo yangu na nini na nini, tukapata muda mrefu almost mwaka. Unajua nyimbo nimerekodi mwaka mzima nimerekodi.
Ngoma imekaa mwaka mzima. Okay.
Kwa hiyo ilibaki tu kama iko kama demo.
Demo mwanzo. Yeah.
Mimi huwa na tabia ya zile nyimbo ambazo ni za kuimbika ambazo ni tofauti na huu muda, huwa nazitoa kama bonus kwa mashabiki. Sizi upload wala si waga sifanye kitu, nazitoa tu kwa fans. Yes, naziachia ili wewe uwe nayo usikilize muziki mzuri.
Wanaziachia tu. Yeah.
Na nikatoa ile nyimbo. Kutoa ile nyimbo Nikaona watu wanazidi zaidi kuipenda ile nyimbo. Kwa nikaona okay, kumbe ina haja ya kuiposti na kuiweka kwenye YouTube channel yangu na platform zingine. Nikaiposti, nikaiweka, watu nikaona wanazidi kupenda ule wimbo na wasiofahamu before wakaufahamu pale. Lakini sio kwamba juzi nilivyotengeneza cover na nini ndo niliutoa. Niliutoa karibia mwezi nyuma.
Okay.
Lakini kila siku watu wakawa wanazidi kupenda.
Ulivyoona ile response jinsi ambavyo ameipokea, ukaona uanze kuifanya official.
Yes. Ikabidi ni release. Yeah.
I like that. Nampenda pia is officially out right now.
Yeah.
Na katika hii ngoma ni kama vile pia unaimba kwa hisia sana. Though hii imekaa katika vibe yako, lakini pia kuna drums zingine humo ndani.
No.
Kuna kama vile line unaimba unampenda alafu yule dada.
Yeah.
Hujamtaja jina ni nani. Watu wanataka kujua ni nani.
Yes.
Lakini tena mbele kuna line inaenda unasema afu nampenda yule kaka.
Yeah.
Kuna swali like how unampenda mkaka mwenzako?
Yeah.
Yeah.
Mimi ni msanii. Nimekuwa msanii tofauti wa kuimba aina tofauti tofauti, na wanapenda kuelezea content kwa wanawake na kwa wanaume. Before niliimba nyimbo inaitwa Moyo wa Mtu ni Sumu. Nafikiri tulikuwa kwenye Big Sunday nakumbuka.
Yeah, I remember that time, yeah.
Yes, tulifanya, yes.
Yeah.
Ndio nilirelease kwa kwanza.
Oh yeah.
Nilifanya Mume wa Mtu ni Sumu na nilivaa uhusika wa mwanamke. Niliimba kama mwanamke. Nilielezea feelings za mtoto wa kike anawezaje, unajua mume wa mtu anagharamia, vile ambavyo anafeel yeye kutokana na mume wa mtu.
Yeah.
Before niliimba Chura Superstar, niliimba kama mwanamke. Nikasema mwana danga, si usiombe bia, si nini nini, nikasema hivyo. Kwa mimi ni msanii ambaye napenda ku twist, yes.
Badilika badilika na kuvaa husika tofauti.
Kuna muda na katika nyimbo moja huwa napenda kumuelezea mwanamke na mwanaume. Ili nikitoa nyimbo, kwa sababu mashabiki zangu mimi ni wote. Ni mwanamke anasikiza nyimbo yangu, mwanamume anasikiza nyimbo yangu. Kwa nikitoa nyimbo ambayo imebase kwa mwanamke, nakosa mashabiki zangu wale wanaume ambao walikuwa wananisupport. Nikitoa nyimbo ambayo inabase sana kwa wanaume, wanawake ambao wananisupport nakosa. Huwa napenda kuweka content ambayo itamfanya mwanamke ambaye ananisupport apende, mwanaume ambaye ananisupport apende, ibaki kwa hivyo. Kwa hiyo nilifanya kama content ya kawaida kama zingine ambazo anafanya.
Oh yeah. I love that. Talking about music ambayo umekuwa unaifanya na mashabiki wanapokea, wanaonesha love, unaamua kuifanya like iwe ndo official na career yako.
Yeah. Yeah.
Muziki umebadilisha nini au umeongeza nini kwenye maisha yako?
Oh, mziki ni kwangu mimi, lakini sijui wenzangu.
Yeah.
Inawezekana kila mtu ana ndoto yake. But kwangu mimi mziki imekuwa ni sehemu ambayo imenifanya nikajua kwamba mimi ni wa thamani. Because sikuwahi kunote kwamba anaweza kuwa mimi. Nilikuwa ni mtu ambaye anaishi loko na kuwa loko, maisha yangu ni ya kawaida, uswazi, naishi maisha normal.
Yeah.
But nikaja kujua kwamba kumbe mimi nina uwezo wa kubadilisha huu mimi ukawa mimi, ambaye nikawa mimi mwenye kila kitu cha kwangu mimi, you know.
Oh yeah. Yeah.
So mziki umenitoa pale nilipokuwepo zamani, umeniweka hapa ambapo nipo sasa. Naweza ku maintain maisha yangu, naweza ku maintain maisha ya watu wangu, naweza ku maintain maisha ya familia yangu, naweza ku maintain mahitaji yangu na kila kitu ambacho mimi na wish kwenye ndoto zangu. So mziki umenifanya
Everything.
niwe Meja.
Oh yeah.
Yeah.
I love that. Talking about music again ambayo imekufanya kuwa major.
Yeah.
I know kuna ups and downs nyingi, kuna wakati unaweza ukawa unapitia kipindi kigumu, kuna wakati unaweza ukawa unajipata.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo like unajivunia? Vitu gani ambavyo like so far tuachane na hard, hard times. Like ukikaa mwenyewe ukitathmini unasema like I'm proud of myself, najivunia nimefanya hii.
Yeah. Kwanza mimi kitu ambacho najivunia kwa sasa kikubwa ambacho kinanifanya nifurahi ni kuona muziki wa Singeli before ulikuwa una watu wanauona tu muziki. Nilivyokuja mimi, nilivyotoa Mamu, Aro na muziki kadhaa ambao nilitoa nyuma, Mawanga, nilibadilisha industry kwa kwamba yes, upepo kahama, kwamba yeah, kuna mtu fulani anaimba lakini anaimba Singeli.
Yeah. Upepo ukahama. Yeah.
Kwa ile inanifanya mimi nihisi kwamba kwenye kila mafanikio ya huu mziki wa Singeli na kila mafanikio ya kila msanii wa Singeli kwa sasa mimi nipo, cause show zote kubwa mimi ndiye ambaye nafungua. Naweza kuna wasanii wanapanda Fiesta leo, lakini unakuta mimi nishapanda miaka 3 nyuma. Wasanii wanaenda nje leo, mimi nishaenda miaka 4 nyuma. Kwa hiyo najiona kwamba okay, kumbe mimi nilikuwa daraja la kufanya watu fulani leo wakapita sehemu fulani.
Wakafika.
So niko proud na hicho, niko proud na melody ambayo natumia. Melody ambayo natumia imefanya wasanii wengi saizi wanaimba kwenye muziki wa Singeli. Kuna akina D-Voice, kuna akina wasanii, yani wasanii wengi ambao wanaimba melody ambao mimi nimeanza kuimba. Nimeimba mamamu manini, ikafanya watu wengi wakaona kumbe muziki wa Singeli unaweza kuimbika. Kwa hiyo hiyo inanifanya niwe proud hata kama sitapata chochote, lakini niko proud kwamba okay, katika ule muziki ambao wanafanya, naweza nikaa baadaye nishakuwa mzee, niko pembeni siwezi kuimba tena, lakini niko okay, kwenye muziki fulani nifanya kama leo tunavyomkumbuka Nyerere.
Yeah.
Leo tunakaa Tanzania bila Nyerere, unajua ile.
Yeah.
So Nyerere, familia ya Nyerere, kila kitu ambacho kilichomzunguka Nyerere wakati anapambana kiko proud na kuona kwamba tulivyokuwa tunapambana muda fulani tulitengeneza kitu.
Ina click. Inaishi forever.
Yes.
I like that.
The Lil